Jumapili tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 7 2020, ikiwa ni siku ya hukumu kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema siku ya hukumu, Simba yatamba ushindi lazima, Yanga yadai inakwenda fainali. Varane amjibu Rais Barcelona kuhusu VAR. Na habari nyingine nasema Jeshi Stars JKT zaanza vizuri ligi ya mkoa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema katika ukurasa wake wa mwisho, Zege halilali, kuna mtu anasema eti Sancho kutua United. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Lautaro Martinez kwenda Barcelona, mwamuzi ni Coutinho. Na ukurasa wake wa mbele katika gazeti hili la Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inayosema Kariakoo Derby leo Jumapili saa 11 kamili jioni Taifa. Kazi mbona mnayo? Nyota Yanga kuvuna shilingi milioni 17, Simba milioni 15, tambo kama zote. Wakili wa Shishi hukumu ya Uchebe. Masta Bongo wa beti mbabe Simba Yanga. Ni gazeti la Mwanaspoti na nasema gazeti nasema waamuzi 6 Kayoko katikati. Namungo yatangulia mapema. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tunawanyoosha walioshikilia funguo za ushindi hawa hapa. Rekodi zao uwanja wa Taifa zinatoa majibu. Simba yaingilia ukame wa mabao ya Kagere. Shishimbi akabidhiwa Miquissone, aingie kambini usiku apewa jezi. Loko Ismail ataja sababu za kuifunga tena Simba. Na hapa kuna vikosi viwili vya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans ambavyo vinatarajiwa kuanza katika mchezo huo ambao utakuwa ni kukata na shoka. Kwa upande wa Simba hapa anatarajiwa kuanza Manula akiwa golini, Kapombe, Nyoni, Wawa, Shabalala, Chama, Mkude, na huku mbele watakuwepo Luis Miquissone, Kagere, Boko pamoja na Kahata. Wakati kwa upande wa Yanga anatarajiwa kusimama golini Metacha Mnata akilindwa vyema na Jafar Mohamed, Lamine Moro, Makapu, Juma Abduli, Shishimbi, Yondani, Morrison akiwa pembeni, Molinga katikati, Nchimbi ikimalizia pale mbele na Niyonzima akiwa upande wa pembeni katika kikosi kile cha Dar es Salaam Young Africans. Basi tusubiri muda utakapofika tuweze kujua ni nani atakayenyooshwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.